Imani huzaa imani. Rais Samia amewekeza imani kwa mkoa wa Kigoma, ameleta maendeleo. Leo shule zinajengwa, zinawekwa madirisha ya vioo, watoto wanatoka uwani, akirudi darasani anapita, anajikagua, anajiangalia, amependeza au hajapendeza. Leo nimepita hapa kwenye vijiji hivyo, maji wameweka barabarani. Barabara hii miaka ile tuko upinzani yalikuwa ni mashimo matupu. Leo barabara, mvua imenyesha, lakini nimekuja na teleza mpaka hapa. Asante Nyerere. Yote hayo yanafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba niongee na ninyi, niwaambie kesho ni uchaguzi. Hatuna zawadi ya kumpa Rais Samia Suluhu Hassan tofauti na kupiga kura. Leo rais ametuheshimisha, dunia nzima imejua kwamba Kigoma kuna Watanzania wenye akili. Kwa nini nasema haya? Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Muha, anatoka Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Ukienda waziri wa TAMISEMI, naibu waziri anatoka Kigoma, binti yetu tena mtoto wa viti maalum kutoka UWT. Ukiangalia gavana wa Benki Kuu, yaani hela zote mnazotumia Tanzania zinasainiwa na mtoto wa Kigoma kutoka Kibondo, anaitwa Tutuba. Yaani Samia ameangalia mikoa yote akaona washauri wangu, wasaidizi wakuu watoke Kigoma. Alafu kesho tunaenda kuchagua, eti mtu unapanga foleni, unapanga mstari, badala ya kwenda kuchagua chama cha Samia anayeleta maendeleo, unaenda kuchagua chama cha Zambarau. CCM oye! Ndugu zangu, ninataka tuongee bila kujali ushabiki wa vyama. Heshima ya mwananchi yeyote wa kawaida ni wakati wa uchaguzi. Ukichagua vizuri unashangilia miaka 5, ukichagua vibaya unajuta miaka 5. Hiyo kazi inatakiwa ifanyike kesho. Uchaguzi wa mwaka huu ambao tunaenda kupiga kura kesho, tunaenda kushindana na mikoa mingine. Leo hii kule Moshi kwa kina Mbowe, CCM wamepita bila kupingwa. Chama cha Mbowe chenyewe anapotoka Mbowe hawajaweka nani wagombea, kwa sababu watu wanaangalia, na ndiyo maana tumekuwepo wabunge watano. Hivyo wakati wabunge watano wapo Kigoma, mliona umeme nona bia vyama twali tulina mahela twali tugamba tukagamba ili kukugamba idya mwibunge mwali mtambuni haliwala gamba nkagafulira, haliwala gamba nka Moses Machali, haliwala gamba nka Zaituni Buyogera, haliwala gamba nka Mukosamali. Hitwali kumwena Zito twalagambye obumeme bwalaje. Kwa hiyo tukakaa tukajadiliana, tukakubaliana kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa. Tukaona ni vyema tushirikiane na chama chenye hela ili turahisishe kuleta maendeleo. Hata angalieni wapinzani wote hatuko bungeni.
Mimi simo, Kafulila hayumo, tena sio simo tu. Mimi nimerudi CCM, Kafulila amerudi CCM, Moses Machele amerudi CCM. Asante Nyerere oye! Niwaombe wa Tanzania wa Asante Nyerere, kesho ni uchaguzi muhimu sana. Kesho tunaenda kujenga msingi wa maendeleo. Tuna mipango mingi ya maendeleo ambayo inatakiwa kukamilishwa na serikali. Leo tulipo hapa, kabla ya uchaguzi wa kesho, serikali hamna inachokifanya. Maana pale juu amebaki diwani, amebaki mbunge na rais. Hawawezi kufanya shughuli zozote za maendeleo kabla hamjawachagua wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe. Tunasema Waswahili kwamba nyumba ni msingi. Msingi wa maendeleo ni serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tukifanya kosa kwenye uchaguzi wa serikali ya vijiji na vitongoji na mitaa, mjue tunarudisha nyuma juhudi za rais kuleta maendeleo. Kwa hiyo uchaguzi wa kesho hatuendi kumchagua mwenyekiti yule, tunaenda kumchagua mwenyekiti kwa kutoa salamu za asante kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.